Baada ya maeneo mengi nchini kushuhudia mvua za Elnino ambazo ziliacha madhara kwa makazi ya watu pamoja na miundombinu, sasa ni zamu ya mvua za masika ambazo zinatarajiwa kuanza kunyesha mwezi Machi hadi Mei ya mwaka huu 2024. Kutokana na hali hii, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imekutana na waandishi wa habari, kubwa ni kwa ajili ya kusisitiza masuala muhimu ya kuzingatia ili kuweza kuepukana na athari ambazo zinaweza kujitokeza.
Maeneo yale yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka na hususa ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, Mwanza, Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hii mikoa tunatarajia kwamba itapata mvua zilizo juu za wastani hadi juu ya wastani. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, pia tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi juu ya wastani.
Dr. Chang'a amesema kutokana na mvua hizo, sekta mbalimbali za uzalishaji zinatarajiwa kukumbwa na madhara endapo hatua hazitachukuliwa mapema.
Tunashauri wakulima kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari moja ambayo tunaitoa ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi. Shauri ni mamlaka husika na wadau wanashauriwa kuchukua hatua stahiki.
Mara zote mvua zinapotangazwa, mawazo ya wengi huelekezwa kwa wakazi wa mabondeni. Hivyo nasi tumefika ili kuona hatua za athari wanazochukua.
Tukiona dalili ya mvua, manake ni mawingu, tunaanza mizigo yetu, tunaanza kufunga funga ili mvua itakapokuja, manake mizigo yetu tunaitoa, tunaipeleka sehemu iliyokuwa kavu.
Hatujajiandaa kwa lolote, kwa sababu maandalizi huwa yanatokana na mto kurekebisha, labda kutanua na kuweza kuingiza greda na kuchimba, lakini tangu walivyokuja mpaka sasa hivi hawajatoa msaada wowote.
TMA imetoa tahadhari hizo mapema ili wananchi wachukue hatua za tahadhari, huku utabiri wa msimu uliopita ukitajwa kuwa umetimia kwa asilimia 93. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.